Jazahu Allahu khaira ma jaza bihi nabiyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Ikhwata al-iman, unwani ya hadithi yetu ya leo tutaondoka nayo kwa mithali hii inayosema hivi: la yamla'u jawfa ibni adama illa turab, ma khuliqa min at-turabi la yamla'uhu illa turab. Hekima ni hii, ile nyingine ni qit'atun min hadithi Rasulillah. La yashba'u man khuliqa min at-turabi illa bit-turab, hakishibi kile ambacho kimeumbwa kutokamana na mchanga ila kitashiba kwa mchanga mfano wake. Hakitotosheka kile ambacho kimetokamana na mchanga ila kitakapowekwa mchangani. Hii ni kuonyesha wazi kwamba binadamu hatosheki, yani tabia ya binadamu na maumbile ya binadamu ni mtu mwenye tamaa, na ndio maana tumeambiwa an-nafsu tamaa awidha alqanaa, nafsi ina sababu au ina tabia ya kuwa na tamaa tamaa. Kwa hiyo wewe ipe somo linaloitwa alqanaa, lianna alqanaata kanzun la yafna. Ukiipa somo linaloitwa kukinai hii nafsi, utapata pahala ambapo umetegemea uzuri na madhubuti, kwa sababu qanaa ni benki isiyofilisika. Lakini wapi? An-nafsu tajza an takuna faqiratan wal-faqru khairun min ghinan yutghiha wa ghina an-nufus hiya al-kafa fa in abat fajami'u ma fi al-kawni la takfiha. Mshairi aliwahi kusema an-nafsu tajza an takuna faqira, nafsi inapapatika inapokuwa haina kitu mpaka inafikiria kumkaba mtu, kumnyang'anya mtu, kumuua mtu ili ipate kitu. Tajza an takuna faqira walfaqru khairun min ghinan yutghiha. Na mara nyingine, sio mara zote, mara nyingine huenda ikawa ule ufukara, ile kukosa ni bora kuliko kupata kutakako kupoteza. Yani kipato kitakacho kukupoteza na ukawa kile kitu ambacho kitakupoteza umekikosa, bora ukikose kuliko kukipate ambacho kitakupoteza kikupeleke katika dalali mubin, kikupeleke katika darkil asfali minan nar. Kila mtu anataka apate, lakini je, ikiwa kipato ndio sababu ya kukuweka wewe mbali na Mola wako, unakihitaji hivyo hivyo? Ukiambiwa je, nikupe milioni dolar, alafu wewe useme hakuna Mungu, hakuna chochote, ni upuzi mtupu, utakubali? Mtu mwenye imani ya kisawasawa, hata umpe dunia na vilivyomo ndani yake, hawezi akakubali. Kwa sababu nini? Baada ya hapo, baada ya hayo yote kuyapata, nini kinakuja baadaye? Nitaishi milele? What next? Maana yake kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Utaondoka, tuna Mola wako anakusubiri. Ya reti basi ungekuwa unaishi milele katika hii dunia, lakini anasema almalu dhillun zailun wa ariyatun mustarjaha, mali ni kivuli tu. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam tunamshangaa sana tunaposikia warawadathu aljibalu bi an takuna lahu dhahaban faaba. Mtume walimtaka wale majabali, yalimtaka majabali yakamwomba, tuwe tubadilike dhahabu ziwe zako, mali yako, ili upate kutumia. Mtume amekataa. Kwa nini hakutaka haya mambo yote ya kidunia? Je, ni dhambi? Kuna somo ndani yake. Nafsi yake ilikuwa ni qani'an bima razaqahu Allah. Lakini kiilivyo nafsi na maumbile ya mwanadamu ni yenye kutakataka, ni yenye kuombaomba, ni yenye tamaa tamaa. Ilivyo nafsi ya mwanadamu, manake inahitaji inahitaji na haitosheki, haitosheki, haishibi. Hii ndio jibila, hii ndio nini maumbile ya mwanadamu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika Qur'ani, zuina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanin Walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfidda walkhayli almusawwamati walan'ami walharth dhalika mata'u lhayati dunya. Zuyina linnasi, watu wanapenda nini? Wamepambiwa kitu gani? Wanapenda kuenjoy katika hii life. Hubu shahawati minan nisai walbanin, matamanio ndo yao, wanawake ndo yao, watoto. Walqanatiri almuqantara, mali iliyorundikana. Min aldhahabi walfidda, dhahabu na fedha. Alkhayli almusawwama, farasi waliotandikwa. Walan'ami, wanyama. Walharthi, mashamba. Zote hizi Allah anasema dhalika mata'u lhayati dunya, ad-dunya mataa, hizo ni starehe za dunia. Tena wama lhayatu dunya illa mata'u lghurur, haikuwa starehe za dunia ila ni starehe zenye kumdanganya. Fala taghurrannakum lhayatu dunya, isiwadanganya nyinyi maisha ya dunia. Wala yaghurrannakum billahi lgharur, wala siwadanganye kwa Allah yule mwenye kudanganya, Iblis, shaitani rajim. Lakini maumbile ya nafsi zetu iko hivyo. Wama ubariu nafsi inna nafsa la ammaratun bisu, kama ilivyokuja katika suratu Yusuf. Nafsi ina maumbile ya kuamrisha amrisha mtu kufanya fanya maovu. Kuna nafsul lawama, nafsul amara, nafsun mutmainna. Zote hizi nafsi zinabebwa na janabatina katika nyoyo zetu. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala, hadithi yetu ya leo inakwenda katika muntalaq huu wa tamaa za nafsi, ambayo binadamu amekuwa mwingi wa papatiko. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanani kalla bal la tukrimuna al-yatim wala tahadduna ala ta'amil miskin wa ta'kuluna at-turatha aklan lamma wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Sura katika Suratul Fajr inaeleza mwanadamu akipata anasema Mungu ananipenda, akiona mazuri yamemwelekea na dunia imempa uso, mtaniweza wapi mimi, Mungu ananipendelea. Lakini akifanywa kidogo dhiki katika maisha na tabu, akikosa anasema Mungu amenitupa, nimefedheheka, mbona hanipi, nimemkosa nini, ahanani, amenidhalilisha, amenitweza, nimedharaulika. Haya yote ndo mwanadamu hajui kwamba yeye ubora wake uko wapi. Anafikiri kupewa na kukosa ndo mikiasi ya kujua kwamba mtu yuko katika position gani. Kupata na kukosa, anafikiria kwamba kupata ni kupendwa na kukosa ni kuchukiwa. Hapana, hapana. Mwenyezi Mungu ana mambo yake, anafanya mambo yake. An Ibni Abbas, hadithi yetu ya leo imesimuliwa na Habrul Umma an Ibni Abbas au an Ibni Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam law kana libni adama wadiyani min malin labtagha thalithan wala yamla'u jawfa ibni adama illa at-turab wa yatubu Allahu ala man tab. Alhadithu sahih, rawahu al-Imam al-Bukhari fi sahihi. Hadithi ndio hiyo ambayo ni hadithi yetu ya leo. Angalia tuisome tena mara ya pili. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam law kana libni adama wadiyani min malin labtagha thalitha wala yamla'u jawfa ibni adama illa at-turab wa yatubu Allahu ala man tab. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lau mwanadamu angekuwa na mashamba mawili, angekuwa na majangwa mawili, angekuwa na mabonde mawili yaliyojaa mali, yani sio chumba. Yani angalia, tuanze kitu kidogo, mfuko uwe umejaa mali, sio mfuko tu, pochi limejaa mali, Imejaa, yani pochi lako lile unalobeba, wallet ile ikajaa hela zile dollars au euro au Deutschmark au franc au nini chochote kile, pesa zile ndogo ndogo, lakini ukizichange unapata mirindiko ya pesa nyingi. Pochi lako likaweza likabeba at least pesa za kutosha mpaka likavimba. Sio pochi, mfuko wako sio mfuko, ukawa na box limejaa mali, sio box. Safe yako pale nyumbani imejaa mali, sio safe. Kabati limejaa mali, sio kabati, chumba kimejaa mali, noti hivi zimejaa, sio chumba. Sasa hichi anachokizungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bonde zima, jangwa hivi. Anasema ungelikuwa nalo hilo jangwa lililojaa mali, tena sio moja, mawili. Je, utatosheka? Mtume anasema labtagha thalitha, angesema nataka na la tatu. Allah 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 Allah. Pochi tumeliacha, mifuko tumeiacha, maboksi tumeyaacha, masefu yaliyojaa mali tumeacha, makabati, vyumba, chumba chako hicho special kimejaa noti tu hivi, tena zile za kigeni kigeni. Acha hizo zote, hutotosheka najua. Kwa hivyo vote, Mtume anasema lau kana laka wadiyan, ungelikuwa na majangwa mawili, mashamba mawili, yote yamejaa hela, ni za kwako, hugawani na mtu, ni za kwako. Mtume anasema usingetosheka, ungehitaji na jangwa la tatu, ungesema nifanyieni mpango basi nipate na la tatu. Na hivi ndivyo tunavyowaona hata wale businessmen wakubwa wakubwa tunaowajua. We unamjua nani katika wafanyabiashara wakubwa katika nchi hii? Je, imefika hata siku moja ukaona kaeka mguu juu ya mguu anasema mimi kufanya biashara tena basi, hela nilizokuwa nazo zinanitosha. Kule PBZ kuna 1000 milioni, kule NBC kuna 1000 milioni, kule Standard Chartered kuna 1000 milioni, pale Barclays Bank kuna 1000 milioni, kule BOT kuna 1000 milioni. Kila benki ana 1000 milioni. Basi tena kufanya tena biashara ya nini, kutafuta tena pesa? Lakini utamwona kila kukicha anafungua kampuni mpya na biashara mpya. Kwa sababu gani? Bado anataka hela, bado anazitafuta, bado anazihitaji, bado anazitaka. Nafsi imeumbwa hivyo. Rasulullah anasemaje? Lau kana libni adama wadiyani min malin, lau angelikuwa mwanadamu ana mabonde mawili, ana majangwa mawili ya mali yamejaa, si mabonde ya mpunga, mpunga ule mpunga mali, si mabonde ya mhindi wala mitende wala mikarafuu wala michungwa, ni ya mali, ni ya pesa. Lau kana lahu wadiyani min malin labtagha thalitha, angetaka mwengine, angetaka la tatu. Huyu ndo mwanadamu asiyetosheka. Niwape kisa. Hadithu an bani Israila wala haraj. Wanazungumza muarikhuna Nabii Isa kwamba kuna wakati aliandamana na wanafunzi wake, lakini yule mwanafunzi alikuwa anataka kupewa darsa na Nabii Isa, maana alimuona hayuko stable katika imani ya sawa na moyo una ati ati unaregarega. Anasema walikuwa na mikate mitatu katika kapu lao, kafika pahali wakapumzika. Sasa yule kijana kila akimuuliza Nabii Isa, tutakula saa ngapi njaa? Akamwambia subiri, tutakula tu. Yule kijana akaona afanye khiana. Nabii Isa kalala katika ile mikate mitatu, akachukua mmoja akaupiga vizuri, alafu akalala. Nabii Isa alivyoamka akamwambia, sasa umefika wakati wetu wa kula, lete mikate yetu. Ikaletwa mikate, inaonekana ni miwili. Isa akamuuliza, uko wapi mkate wa tatu?
Akamwambia wallahi ulikuwa mikate ni miwili tu, mimi sijaona mikate mitatu. Wallahi iko miwili. Akajua huyu tamaa imeshajenga ukuta, imeota mizizi katika roho yake, na lazima tumpe darsa. Niambie, mkate wa tatu umeenda wapi? Mimi sijui, mikate ilikuwa miwili tu. Haya, wakala zao kila mmoja mkate mmoja, alafu wakaondoka. Kafika pahala wanataka kuvuka. Kijana anamuuliza Isa, tutavukaje hapa sasa mpaka tupate abara au tupate kitu cha kutuvusha? Kaambia tulia, funga macho yako. Kijana akafunga macho, Isa akamkamata mkono. Fa idha bihima yamshiyani ala alma, wakawa wanatembea juu ya maji, wanatembea kwenye maji. Yule bwana kufika katikati ya maji akafungua macho yake, sasa tunatembea juu ya maji. Isa akamwambia, walladhi araka hadhihi almu'jiza man alladhi akala khubzan thalithan, na apa kwa yule aliyekuonyesha miujiza hii, kama unamuogopa niambie aliyekula mkate wa tatu nani? Kijana akisema hakuna, mikate ilikuwa miwili tu, ni ile ile miwili. Wakaondoka wakaenda mpaka sehemu, sasa tunasikia njaa. Akaambia tulizana. Wakapiga paa, wakachinja paa, wakamchoma vizuri, wakamweka. Wakati anataka kula, Isa akampapasa ule paa kuanzia kwenye kichwa huku mpaka kwenye miguu, akasimama akiwa hai, akawa anakwenda zake. Jamaa akashtuka, hii ilikuwa kitoweo, sasa hivi tunakula, mbona naenda? Alikuwa tushamchoma, tunataka kumla, hii si ni miujiza? Sasa akamwambia, walladhi araka hadhihi almu'jiza man alladhi akala khubzan thalitha, niambie aliyekula mkate wa tatu nani? Akamwambia, wallahi mikate ilikuwa miwili tu, hakukuwa na mikate mitatu. Nabii Isa akamwacha. Wakaendelea na safari, wakafika pahala, Nabii Isa akakusanya mawe kokoto hivi, milima milima, akaika mlima wa kwanza kokoto, mlima wa pili, mlima wa tatu. Alafu akaomba akasema, ya Rab hawilha ila dhahabin safi, ya Rabbi igeuze haya mawe yasiwe mawe yawe ni dhahabu. Maana kuna mtu hapa anapenda sana mali. Ikabadilika ile mawe yakawa dhahabu, dhahabun yalma, inamemetuka. Jamaa kuona dhahabu hii anasema ehe, sasa mimi na Isa matajiri kwenda mbele, umaskini kwa heri. Watu aina hii wana balaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua ya Nabii Isa akaibadilisha anayoomba Nabii Isa, Mungu akamkubalia, ikabadilika ikawa dhahabu. Jamaa anasema sasa tufanyeje, tutaichuka? Tulia tulia kijana, tulia. Nimeshatulia. Naambia mlima wa kwanza wangu mimi Isa, mlima wa pili wako wewe kijana wangu, mlima wa tatu ni wa yule aliyekula mkate wa tatu ambaye we humjui na mimi simjui. Yule kijana akasema, ana alladhi akaltu, mimi ndo huyo nilokula mkate wa tatu. Kwa hiyo hii itakuwa sehemu yangu mimi, mlima wa kwanza na mlima wa pili ni sehemu yangu, alokula mkate wa tatu mimi. Ala, kumbe wewe ndo ulikula mkate wa tatu, mbona ninakuuliza kule kote usemi? Basi kuanzia sasa usinifuate, hufai kunifuata, lakini huo mlima ni wa kwanza ni wako, huo wa pili ni wako, huo wa tatu pia ni wako. Kwa heri, naondoka. Nabii Isa akaondoka, akambakishia milima yake. Yule bwana yuko pale anachunga chunga mali yake, anawaza, anapiga plani, nitaibebaje kuirudisha, kuipeleka pahala safe. Likapita jeshi la watu watatu, watu watatu akapita pale, akaona ili kuwa safe na mali zangu niwaambie hawa watu tushirikiane, wanisaidie, nitawagaia chochote. E bwana, mali hii tusaidiane, namna gani tutapeleka? Wale mabwana na wakafurahi, ala, mali ya bure hii. Wakaingia kazini. Wakati wako pale sasa wanatafuta minzi, kasema jamani, subirini kwanza, hii kazi kubwa tutaifanya wenyewe. Sisi tuna njaa kwanza, tutafute chakula tule, tutie nguvu, tuweze kubeba dhahabu zetu twende. Akatumwa mmoja kwenda kuleta chakula.
Yule alipokwenda kupelekewa chakula, aliponunua kule, akapiga plani zake kule kule, akasema mimi mbona naanza kutumia mambo ambayo sio mazuri kimtu mwenye akili timamu. Zile mali kule ni nyingi sana, kama nitazipata mimi peke yangu, wale wengine wakakosa, mbona nitakuwa mbali sana. Lakini kama nitagawana nao wale, nitapata sehemu ndogo sana. Kwa nini nisifanye mipango ile mali ikawa yangu yote? Sawa, kile chakula alichokinunua yeye akala chake kwanza, alafu kile kilichobaki akakitia sumu, ili wale watakaokwenda kule wale watakufa, mali itakuwa yake. Wakati anakuja yuko njiani, wale wenzake pale nao wana discuss, wanasema jamani, hii milima ni mitatu na sisi hapa imeshajipanga hii milima ni na watu watatu, kila mmoja akichukua wake hapa itakuwa safi kabisa, hesabu itakwenda sambamba na namna tulivyo. Huyo mtu wa nne atakuwa anaongeza tu idadi. Kwa hiyo mnaonaje huyu jamaa akija hapa tummalize, sisi tule chakula alafu tuendelee na safari zetu. Da, very good idea. Jamaa amefika pale hana habari, kumbe wenzake wanampangia njama ya kummaliza, bali yeye kishapanga njama kabla ya wao ya kuwamaliza wao. Kumbe wanamalizana, huyu anammaliza huyu, huyu anammaliza huyu. Jamaa wakamrukia, wakampiga kichwa, wakamuua, alafu wakachukua chakula wakala, wakapiga msosi. Wakimaliza kupiga chakula kile, sema sasa tumeshiba. Sumu inawaua kidogo kidogo inaua. Hawakuwahi hata kunyanyua sehemu moja ya gramu ya dhahabu zilizokuwepo pale. Wote wakadondoka chali, kila mmoja upande wake, kila mmoja upande, dhahabu pale pale. Nabii Isa aliporudi katika safari zake, akapita, anamuona mtu aliyemwacha pale, wamezidi wengine watatu, wenzake kama yeye wenye tamaa. Masari'u rijali tahta buruqi tamaa. Tuliwahi kusomeshwa na walimu wetu misemo ile hikma za Kiarabu. Mmoja anasema masari'u rijali tahta buruqi tamaa, anasema vifo vya wanaume viko chini ya mimemetuko ya tamaa, yani husababishwa sana na hizi tamaa. Tamaa ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ndiyo iliyowapeleka watu katika sehemu hii. Lakini hadithi hii nimeileta bighadhi nazari an sihhati alhadithi, au ikiwa ni sadiki ukipenda, lakini ndani yake kuna somo, kuna mambo ambayo yanaweza yakamfundisha mtu vipi tamaa inamaliza. Hatujambo, sisi tuna hadithi sahihi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam tumeisoma kabla ya hapo, anasema lau kana libni adama wadiyani min almal labtagha thalithan wala yamlau jawfa bni adama illa turab wayatubu Allahu ala man tab. Lau ingelikuwa mwanadamu ana mashamba mawili, ana majangwa mawili ya dhahabu ya mali, angetaka na la tatu. Na hakuna chenye kujaza tumbo la mwanadamu isipokuwa mchanga. Yaani binadamu hautosheka na mchanga tu. Sio kwamba binadamu akila mchanga ndo anashiba, hapana. Yaani hakuna kitu kitakacho kukufanya utosheke mpaka uingie kaburi, watu wakufukie, ile ndo kutosheka. Lakini maadamu uko hai, uko tayari kumuua mtu kwa sababu ya mali, usifanye hivyo. Juz'u al-akhiri min hadha alhadithi inasema wayatubu Allahu ala man tab, na Mwenyezi Mungu anamkubalia toba yule mwenye kutubu. Kwa nini? Ina relation gani? Ina uhusiano gani anatubu, anamtubia Mwenyezi Mungu mwenye kutubu na hadithi hii ya kupenda mali? Wanasema ulama, kwa sababu hubu dunia, mapenzi ya kuipenda hii dunia, an-nafsu allati tataallaqu bidunya, mara nyingi sana kinakosa hili jambo linaloitwa tauba. Mara nyingi sana ukijishughulisha sana na tamaa ya dunia, dunia inakupambia mpaka mtu unakufa, unaondoka katika dunia, hukupewa hata ilhamu ya kwamba tubu dhambi zako, Rudi kwa Mola wako, wewe ni dunia, dunia na wewe. Ndo hakukosea yule aliyesema sakranun bihubbi dunia, yule mwenye kulewa pombe ya dunia ulevi wake ashaddu min sakranin bikhamriha, mvinyo yake ni kali kuliko ile mvinyo ya dunia, ile pombe ya dunia. Mapenzi ya dunia pombe yake ni kali kuliko pombe yenyewe. Kwa nini? Nasema kwa sababu mlevi wa pombe ya dunia huenda akapata taufiki, akatubu, akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na akawa mtu mwema. Lakini ukilewa mapenzi ya dunia, ukitaalaq na tamaa zake, basi mvinyo yake haitoki mpaka siku roho inavutwa inatoka. Ndipo utarealize kwamba ala, kumbe mimi nilikuwa siko katika njia ya sawa, kumbe nilikuwa nakosea, lakini it's too late, utakuwa umechelewa sana. Kwa ajili hiyo basi Mwenyezi Mungu, Mtume akasema wayatubu Allahu ala man tab, mtu atakayeacha tamaa za kijinga za kuwaua wengine na kuwadhulumu wengine na kuwafanya wengine waathirike, ile hii tu apate, akatubu akarudi kwa Allah, akaacha ubakhili wa mali. Mali unayo lakini hutaki kutoa, hutoi zaka wala hutoi sadaka wala ufanyi yoyote ya kheri wala ufanyi kitu chochote kitakachowafaa wengine kwa mali yako. Wayatubu Allahu ala man tab. Ukiamua kuacha tabia hiyo sasa, ukatoa sehemu ya zaka inayotakiwa katika mali yako, ukatoa sadakati, ukasaidia wasiojiweza na wajane na mayatima na masikini na mafukara, ukawapa sehemu yao. Wa fi amwalikum haqqun ma'lumun, Mwenyezi Mungu anasema katika mali zenu kuna fungu maalum, sio mali zote ni zako. Kuna mmoja huko alimwambia mtawala, dhal malu laisa maluk wa laisa malu abika wala ummik, hii mali si yako wala sio ya babako wala sio ya mamako. Yule katika maamiri waliopita akatetemeka kwa hasira, akaenda nyumbani kwake akakoga, alafu akarudi akamwambia, kweli kabisa hii mali si yangu wala si ya babangu wala si ya ni ya watu. Alikuwa anawanyima yani watu haki zao, au amewacheleweshea kuwapa. Akarudi akachukua akawagaia wenyewe mali zao. Akamwambia, kwa nini umeenda kukoga? Anasema hasira zinahafifishwa na maji. Pale alikuwa yakadu yatamayazu min alghair, hasira. Kwa hiyo amerudi wewe mtu akikupa nasaha ya kuacha ubakhili na kuangalia mambo ya kheri, amekupenda. Rudi kwa Mola wako subhanahu wa ta'ala. Wayatubu Allahu ala man taba. Ukitubu Mwenyezi Mungu atakubali tauba yako. Hii ni hadithi yetu ya leo. Mwenyezi Mungu atutilie taufik katika masomo yetu haya. Mwenyezi Mungu atupe taufik katika da'wa. Mwenyezi Mungu atupe nguvu katika yale tunayoyahitaji. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, tuwe katika mstari wa sawa, tuwe mustaqimina, tuwe watu ambao tunatosheka na kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukadiria. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu ya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibina. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.